Ni Merisho Witi, karibu. Ibada katika kanisa la JTM leo imebadilika kuwa uwanja wa kisiasa huku viongozi chini ya mwavuli mpya wa Kenya Mpya wakiongozwa na Edwin Sifuna na Babu Owino wakimtupia vijembe Rais William Ruto na kumtaka kuacha kunyoshea bunge kidole cha lawama kuhusu masuala ya ufisadi na badala yake kuwafuta kazi na kuwafungulia mashtaka wale wanaowajua kwamba ni wafisadi. Mwanahabari wetu Haman Kimariki na taarifa zaidi.
Toa kwanza boriti ndani la jicho lako ndiposa uone kibanzi ndani la jicho la wabunge. Hayo ndiyo matamshi yaliyosheheni ibada ya Jumapili leo katika kanisa la JTM Embakasi hapa Nairobi. Seneta wa Nairobi Edwin Sifuna na mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino wakimpiga vijembe Rais William Samoei Ruto, huku wakisema Ruto anaigiza tu na kuwa hana nia ya kupigana na ufisadi nchini.
Maana ya kwanza ya bottom up ni kuchukua pesa ya wananchi ya Kenya kule chini, kisha iliwe kule juu State House, iibiwe kule juu. Instead of seeing the broad-based government, you see the broad-based corruption.
Viongozi hao waliojaa hamaki akiwemo mbunge wa Githunguri Gathoni Wamuchomba, yule wa Saboti Caleb Amisi, Anthony Kibagendi wa Kitutu Chache Kusini, pamoja na wengine wakimtaja Ruto kama kasisi mkuu wa ufisadi nchini.
Nyinyi ndio mnapeana hiyo hongo. Kwa hivyo mkishika mjumbe, mshike na ule aliyempa.
Nataka hizi vitambaa ununue ile inatoshana na 100,000 na kupea leo. 349 ulete kule bungeni. Ununue 10,000 upeleke pale State House.
Viongozi hao walidai serikali imeshindwa kabisa.
Wakati ambapo shirika la SHA linatoa pesa kulipa hospitali gushi, hospitali hewa, halafu hospitali zetu zinaanguka. Wanasema Sifuna anyamaze tu. Wakati ambapo eCitizen inapoteza bilioni zaidi ya 40, Apostle, wanasema tunyamaze tu.
Wakaongeza kwamba wimbi la watu kutekwa nyara lazima likome.
Haujalishi unajenga soko ngapi. Kama unajengea hizo soko watu ambao umepiga risasi kwa mguu wajivurute wakiingia kwa hiyo soko, ama unatengeneza barabara ndio gari za maiti zipate na wakati rais kupeleka maiti kule nyumbani, maiti ya watu ambao umeua. Kama unajenga barabara ndio Subaru ziingie kubeba vijana wetu kutoka kwa mtaa, hizo barabara hatutaki, Apostle.
Nitauliza ni watoto wangapi waliopotea wakati wa maandamano.
Na kwa upande wake mbunge Gathoni Wamuchomba alimshambulia Spika Moses Masika Wetangula.
Nimetafuta pahali nitastaki Wetangula, spika wangu, sababu alinifukuza. Haya, shika kitambaa yako tuseme fire Wetangula.
We want to release the people of Kenya out of the hands of Pharaoh.
Ni mkutano ambao umesheheni vijembe, haswa vijana hawa ambao wanajiita kwa jina Kenya Mpya, wakiweza kurusha vijembe kwa ajili ya Rais William Ruto na serikali yake, huku wakimtaka kuweza kutimiza yale ambayo aliahidi wa Kenya wakati wa uchaguzi wa mwaka 2022. Kutoka hapa katika kanisa la JTM hapa katika eneo bunge la Embakasi, jina langu ni Haman Kamariki.
Na tusalie katika mjadala huo huo, matamshi ya Rais William Ruto kuhusu tuhuma za ufisadi kwa wabunge.